Asompenda Masamia ajitoe, asompenda Bahuseni ajitoe, asoipenda CCM ajitoe.
Haya ndiyo maisha halisi ya mwanafunzi Yusra Makame Kombo ambaye kwa sasa amejizolea umaarufu visiwani Zanzibar hadi nje ya visiwa vya Zanzibar. Na hii leo tumekuja kufanya naye mazungumzo ya uso na macho pamoja na msimamizi wake ambaye ni Maalim Isa, kwa sasa ni mwalimu kutoka shule ya Hasnu Makame iliyopo Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja. Yusra ama mwanafunzi Yusra amejizolea umaarufu kwa sauti tamu na mwanana, ambaye amejizolea maarufu kupitia shughuli mbalimbali na sherehe ambazo anazokuwepo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na hivi karibuni tu ameomba ombi la kupatiwa usafiri. Huyu hapa ni Yusra Makame Kombo, mwanafunzi kutokea shule ya Hasnu Makame iliyopo mkoa wa Kusini Unguja. Tutazungumza naye mawili matatu, lakini tutazungumza kinaga ubaga juu ya maisha yake ambayo kwa sasa anaishi wapi, ametokea na ni nini malengo yake kwa sasa kuelekea maisha yake ya baadaye. Yusra, asalamu alaikum.
Nzuri.
Habari za muda na mwaka wa 2025 kwa upande wako hasa umekuwa ni mwaka wa aina gani ama umeupokea kwa namna gani, lakini mwaka 2024 umemalizikaje hasa kwa upande wako?
Namshukuru Allah kwa kutimiza mwaka mpya na kufika hai mpaka sasa. Kwa kweli najisikia faraja katika moyo wangu.
Wengi wanamuona Yusra kwenye mitandao ya kijamii, kwenye tungo na ladha na maaswati yenye kusisimua. Wangetaka kumjua Yusra ni kijana, ni mwanafunzi wa aina gani hasa?
Kwa kweli Yusra ni mwanafunzi ambaye anatoka skuli ya Hasnu Makame iliyopo Kibuteni, mkoa wa Kusini Unguja, ambaye yuko kidato cha 4 kwa sasa.
Maisha yako na harakati zako za kimaisha kwa sasa zimefikia wapi hasa?
Harakati zangu za kimaisha kwa sasa zimefikia mahala pazuri, ila sivyo pale ambapo nilipopategemea. Nataka bado sijafikia hatua ya kwamba hapa nimefikia bado.
Unataka kuwa nani mara baada ya kumalizika ama kumaliza masomo yako hasa?
Malengo yangu hasa yani kupitia hii sanaa yangu au kwa upande wa sanaa yangu, yani nataka kukifikisha kipaji changu, yani niwe msanii mkubwa wa haya mashairi, niwe wa juu kabisa, niwapite wale wengine. Nahisi bado kuna watu, baadhi ya watu wako walionishinda, ila na mimi nataka niwapite.
Asante sana, labda uweze kumpa ladha kidogo mtazamaji anayekutazama kupitia KHD TV ili aweze kushuhudia na kumshuhudia yule Yusra anayemuona kwenye sherehe mbalimbali ambazo anahudhuria Rais wa Zanzibar, ndiye yule ambaye tunafanya naye mahojiano hii leo. Mpe ladha kidogo.
Sauti, yani katika kusoma mashairi na sauti tofauti tofauti. Kwa hiyo nitaanza kusoma moja baada ya moja. Haya. Kwanza nitaanza hii ya kawaida ambayo naitumia kupitia mikutano mbalimbali. Haya, bismillah. Tungo leo na kutuma uvimalize visiwa, panda mabonde milima ufukweni kisha tua. Siseme kwa kunguruma watu utawashitua, wambie neema tayari walizozisubiria. Ama kweli nyota njema hutoka alfajiri, Waambie kauli njema, visiwa viko tayari. Zimeondokana kama visiwa vimenawiri. Waambie neema tayari, kupata hakuna nguvu.
Waambieni neema tayari kupata hakuna nguvu. Hilo ni shairi la sauti ya kwanza. Labda kwenye sauti hii labda kuna ufundi wa aina gani ambao unatumia zaidi kwenye usomaji wa tungo hizi?
Yani kupitia mahadhi haya au
Mahadhi haya.
Moja ya kwanza ndo hivi nikisoma na inakuwa sipandishi, ya pili napandisha.
Tunakwenda kwenye sauti ya pili.
Haya. Ile niliyosoma katika shairi lile la sabuni imechafuka. Tungo ingia mjini, macho usieke chini, waambie wajiamini, visiwa vina amani. Waliyempa imani ameleta tumaini, akili wazitulize wasijefanya makosa. Kuwakumbusha jaribu, ewe tungo na kutuma, usikae kama bubu kabaki nyuma nyuma. Waambie hakuharibu, imara amesimama, akili waitulize wasijefanya makosa.
Akili waitulize, akili isijefanya makosa. Shairi hili nalo limetumia uzani wa namna ipi, lakini pia sauti gani hasa?
Hiyo ni sauti, hiyo, yani sauti hii nimesoma tokea niko kidato cha tatu katika shairi la sabuni imechafuka. Yani sauti hii ndio hivyo hivyo, haina kupandisha wala, yani inakushusha tu, haina ya kupandisha kama ile ya mwanzo.
Na shairi hili labda limebezi kwenye jamii ama limebezi kwenye sehemu ipi zaidi?
Shairi hili linamhusu hasa rais wetu Dr. Mwinyi katika kuendeleza maendeleo ya nchi yetu.
Asante sana. Hebu tuende kwenye sauti ya tatu.
Sauti ya tatu. La kwanza salamu na salimia, wapendwa kaumu niitikia, nitajilaumu nisipotoa, similadhimu tuitakayo. Karibu mgeni Baba Khalidi, kwetu Jambiani tumefaidi. Karibu mwandani mwenye juhudi, kuwa nawe leo tufurahani. Mola mbariki mgeni wetu, mlinde na dhiki waziri wetu, kila penye haki alinde watu, na wajibu wake uwe tulizo. Sasa niwaambie kilotuleta, roho zitulie sikutokota, Jambiani sie twameremeta, mana mahoteli sasa tunayo.
Maana mahoteli sasa tunayo. Shairi hili ulilisoma wapi, Yusra?
Shairi hili tulilisoma Jambiani katika ufunguzi wa hoteli.
Yusra, nije moja kwa moja kwenye maisha ya ushairi ama maisha yako ya sanaa, lakini pia katika maisha yako ya wanafunzi. Unawezaje kutofautisha maisha yako ya usanii na maisha yako ya kiujanafunzi?
Maisha yangu ya usanii, sio muda wote tunashughulikia mambo haya ya mashairi, hapana. Yaani nikiweko skuli muda wote ni kusoma tusoma shairi. Hata pia skulini kwetu tunajihusisha na mambo mbali tofauti tofauti, ikiwemo mashindano ya Qurani, kuhifadhi Qurani, kule kuna chuo, yani kuna mashindano tofauti tofauti. Kwa hiyo maisha yangu ya usanii siyapi Priority sana kama maisha yangu ya skuli, kwa sababu nimetoka nyumbani kwenda skuli kusoma, sio hichi ni kipaji tu ambacho kimevumbuliwa na mwalimu wangu, na mimi sikutarajia sana kama nitakuja kuwa hivi toka nianze skuli. Babangu mie Makame Kombo, yani babangu mie kipaji changu kinatokana na babangu. Babangu yeye ni maarufu katika maulidi haya ya dhikri. Toka hapo nilipokuwepo nasari ilikuwa walimu wananitumia kusoma utenzi, lakini nilipoingia darasa la kwanza nikaacha mpaka kufika darasa la sita kwenda Hasnu Makame. Mwalimu wangu Mwalimu Isa kuna siku alikuja kuniita darasani, nikaekwa pale, walikuwepo walimu baadhi, teacher akanipa karatasi akaniambia soma sauti hii nayoitaka mie, na mimi nikasoma. Walimu tukaanza hapo sherehe za elimu bila malipo. Mimi nilikuwepo na mwenzangu mwanamume Jama, lakini yeye alipata uhamisho kwenda skuli nyingine alipofika kidato cha pili. Na tulipoenda Pemba ndo mashindano yetu ya kwanza kushinda, tukapata kombe, tukatokea mshindi wa kwanza. Mpaka hapo tulipofika form 2 tukakistopisha kipindi chetu kidogo cha mashairi, tukashughulikia mitihani, tukafanya mitihani tukapasi, alhamdulillah, tukaenda kidato. Lakini ilikuwa skulini kwetu kuna wageni mbalimbali, walimu wanatoka Mwanza wanakuja pale. Mwalimu wangu huwa ananitoa darasani, Yusra njoo mara moja tukapige kazi. Ilikuwa sipati kipato kama ninachokipata sasa hivi. Pale tunapata pesa kidogo, lakini ilikuwa sitii maanani sana. Sasa kuna siku mwalimu wangu akanieka na akaniambia, Yusra, wewe uko tofauti na wenzako, wewe utafika pakubwa kuliko wenzako. Lakini ndio ilikuwa simwamini sana, nasema kwa nini niache masomo haya huku nishughulikie huku sana. Nikasema Mwenyezi Mungu atanisaidia, na alhamdulillah wenzangu wananikubali, ingawa sio wote wanakutakia mema, lakini baadhi ya watu wengi wananikubali sana, na mimi nashukuru alhamdulillah, nimefika hapa kupitia jamii. Kwa hiyo nashukuru.
Mara kwanza Yusra kukuona ni kipindi shule ya Hasnu Makame ilipopata janga lile la moto, na kuna sauti ulisoma ili kuomba misaada mara baada ya kuunguliwa na bweni, lakini pia vifaa mbalimbali. Kuna sauti ilisoma ilikuwa kweli iligusa nyoyo za watu na ikasababisha baadhi ya watu kutoa chozi siku ile. Ile sauti ilikuwa ni sauti ya aina gani? Na kama una shairi linalohusiana na hafla ile, naomba ulisome ili hadhira ipate kukusikia zaidi.
Ile sauti, yani sauti ile ina yani mtu yani akikutwa na shida tunasoma ile ile, na ile ile ndio naisoma katika sherehe.
Hebu irudie tena tupate kuijua zaidi.
Ile moto huu moto gani haukuacha beseni.
Nipe shairi japo moja mbili. Yusra, watu wanataka wajua watu wanakupenda na wanapenda kazi ile ambayo unafanya. Kwa hiyo watu wengi wanapata faida, wanapata kufarijika. Manake moja kati ya faida kubwa ya usomaji wa mashairi ambao unayasoma Yusra, kwanza inaleta faraja baina ya nyoyo za watu. Kwa hiyo nataka unipe japo shairi moja, beti moja ama beti mbili ili watu wapate faida zaidi.
Kiukweli shairi nilishalisahau, nakumbuka hicho kitikio cha mwisho tu. Moto huu moto gani haukuacha beseni.
Naomba urudie japo mara tatu mara mbili ili watu wapate ladha zaidi.
Mwanzo sijui hata ilikuwa linaanzaje ile.
Nataka japo hicho kimalizi nini hiyo beti ya mwisho hiyo, huu mzani wa mwisho.
Mwanzo ilikuwa linaanza vipi ile shairi? Bismillahi kudusi, jina la Mola wa haki, Bwana aliye mkwasi, siwezi kumdhihaki, japo natoka kamasi, kilio si nyamaziki.
Moto huu moto gani haukuacha tapeni? Ni bweni la wasichana lililokutwa na zahma, kila kitu kimechoma, mabuku hata mikoba. Bahati hatukulala, chuoni ndo tulikuwa. Moto huu moto gani haukuacha tapini?
Moto huu moto gani haukuacha hata pini. Siku ya tukio hilo hali ilikuwa kuwaje siku ile?
Haina pini. Siku ile hali ilikuwa mbaya sana. Yaani siku ile hatukutarajia kama kutatokea. Mimi nakumbuka kumbukumbu zangu siku hiyo ilikuwa tuko chuoni, muda wa chuoni. Niko na wenzangu tumekaa grupu tunasoma. Tena walinifuata, Yusra, tunataka utufundishe mahazi ya tilawa ya Qur'ani. Sasa tukakaa grupu.
Na Qur'an unasoma vizuri sana.
Tukakaa grupu nikaanza kuwasomesha. Ghafla tunasikia chumba chengine tunaona wenzetu wanaenda wanashuka chini. Tukawauliza kuna nini? Kuna moto, moto. Tunafika uwanjani pale Assembly, tunaona hostel yetu kuna moshi. Tena siku hiyo ilikuwa tunafanya mitihani ya muhula. Sasa tunafika pale uwanjani, walimu baadhi, kuna baadhi ya walimu kuna nyumba zao kule nyuma ya hostel yetu wanaishi, kuna wengine ndo wanaondoka. Sasa skuli siku hiyo ilikuwa hapana walimu, walimu wengine ilikuwa wamelala. Sisi tunakuwa tunajisimamia wenyewe. Tunaenda tunafika hostel kunawaka moto. Lakini tulipofika sie moto haujaanza kuwaka vile sana, tunaona moshi tu. Tukaambiwa tutulie, tukatulia, tukaenda kuwaita walimu wetu. Tunafika kule walimu wakafika, wanaume wakawahi kutoa vile vitu vya orofa ya kwanza huku tulikuwa tunaishi sie hapa. Maana orofa ya juu ilikuwa kunaishi watoto wa form 2 na form 4 wanafanya mtihani. Wakawahi kutoa, lakini sio vyote.
Labda twende haraka haraka. Uharaka ule wa kuandika shairi likasomwa likasomeka, watu wakasikiliza, yakawaingia moyoni, yaliyowasisimua yakawakonga moyo, yakawakonga, yani zimegusa hisia za watu. Uharaka ule uliotoa wapi na ujasiri ule uliotoa wapi hasa?
Shairi la
Shairi la moto.
Yani shairi lile mwalimu wangu ndo aliyetunga na mimi ndiye niliyesoma. Kiukweli nikipewa karatasi nakuwa napambana sana. Sasa kuna siku ticha akaniita akanipa karatasi, nikakaa kama dakika 3 nikasoma na akanirekodi akalirusha. Nakuwa napambana, namuomba Mwenyezi Mungu. Kiukweli Allah ananisaidia sana, nashukuru alhamdulillah.
Yusra, umetuambia uko vizuri kwenye usomaji wa Qur'an. Hebu tupe tartili aya katika aya za Qur'an japo kidogo. Sura ambayo nahisi hii nikisoma na kuwa nasoma vizuri.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman. 'Allama al-Qur'ana khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamar bihusban wan najmu wash-shajaru yasjudani was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizana alla tatghaw ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Huyu alikuwa ni mwanafunzi Yusra ambaye kabezi katika fani mbalimbali. Ukija kwenye ushairi yupo, ukija kwenye tungo yupo, ukija kwenye Qur'ani yupo. Hizi ni raha kutoka kwa mwanafunzi Yusra Makame Kombo kutoka shule ya Hasnu Makame iliyopo Kibuteni, mkoa wa Kusini Unguja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyghidha bihimul kuffar. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum صدق الله العظيم.
Yusra, tumekuwa unazunguka katika masherehe mbalimbali ambayo anakuwepo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwenye ushairi Dr. Mwinyi, Rais Mwinyi huwa unamuita Bahuseni. Labda hili neno Bahuseni linahusiana na nini kwa upande wako? Amekuwa ni baba yako kama mlezi wako, lakini pia amekuwa kama rais wako, amekuwa kama yani ni mtu wa design gani hasa Mheshimiwa Rais? Ama nikupe fursa uweze kumzungumza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ni rais wa aina gani kwa upande wako?
Kwa kweli Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni babangu kipenzi ambaye nampenda sana, na yeye ndio sababu ya kunikubali katika kazi zangu. Huwa nafanya juhudi kubwa ili kuhakikisha kipaji changu kinafika juu zaidi. Kutokana na yeye kiukweli ananipa moyo sana na najitahidi kufanya vizuri ili kuhakikisha kipaji changu kinafika pale nilipopakusudia.
Labda kutokana na haya maendeleo ambayo anayafanya sasa hivi Dr. Hussein Mwinyi, una lipi la kumwambia ama una yapi ya kuelezea jamii ambayo imekuzunguka na inakusikiliza?
Kiukweli kwanza naishukuru jamii kwa kunisapoti mimi kutokana na kazi zangu ninazozifanya, na wao ndio chanzo cha mimi kufika hapa jamii. Kwa hiyo natoa wito wa kwamba naipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kunipa juhudi na nikafika hapa kupitia Rais Dr. Mwinyi, na hivyo pia nawashukuru sana wazazi wangu kwa kunipa moyo, kunisapoti pamoja na walimu wangu na ukoo wangu kwa ujumla. Ndio hivyo tu.
Labda kwa upande wa mafanikio hadi sasa, Yusra, umepata mafanikio gani kupitia fani yako ya sanaa hii ya tungo za ushairi?
Mafanikio niliyoyapata kupitia sanaa yangu hii, kwanza, fanikio la kwanza ni kukubalika katika jamii na sio kipato. Watu wengi wanachukulia kipato ndio mafanikio, lakini mimi mafanikio yangu ni kukubalika, watu kunikubali na kuendeleza juhudi zangu hizi za mashairi. Namshukuru Allah kwa kunipa amani na furaha katika moyo wangu ili kuendeleza. Yani hii kazi sio ngumu, sio ngumu wala sio rahisi kwa kweli. Kwa hiyo naishukuru jamii, maana jamii ndio chanzo cha kuniinua na kuniporomosha. Kwa hiyo naishukuru jamii sana sana.
Labda unapitia mazito yepi kupitia fani yako hii, ama kwa sasa hivi pengine umaarufu umekuwa mkubwa sana kuliko umri wako, lakini pia pengine kwenye harakati zako nyingine pengine imekuwa inakuletea matatizo ya hapa na pale, kwamba darasani sasa hivi hukai kutu watu wanazungumza, upo kwenye sherehe sherehe. Unazungumziaje hili?
Kiukweli napata changamoto nyingi. Ya kwanza kukaa na karatasi kuhakikisha nafanya vizuri. Cha pili, kuamka mapema sana, leo kuna sherehe hapa, leo hapa. Au utakuta siku ina event mbili, moja asubuhi, moja jioni. Kwa hiyo hapo napambana, yani nahakikisha zote nafanya vizuri.
Juzi tu ulimwomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwamba akupatie usafiri kwa sababu unapata shida magari kuning'inia kwenye daladala, kuja kwenye sherehe mbalimbali za kiserikali, lakini pia za makampuni binafsi. Hili ombi lako bado lipo na dhamira yako bado ipo kumuomba tena Mheshimiwa Rais akuweze kukupatia wewe usafiri ama vipi?
Dhamira yangu haipo kwa sababu tayari na mwenyewe amesema Yusra tutakupatia usafiri, na matumaini makubwa ya kwamba Dr. Mwinyi atanipa usafiri insha Allah.
Unajua kuendesha gari Yusra?
Kuendesha gari sijui. Kiukweli sijui.
Au utanikodi mimi ni dereva wako?
Hata wewe pia unaweza kuendesha gari.
Unafunua unasikia unataka kuletewa Land Cruiser.
Kiukweli sina uhakika na hilo.
Hapa nitazungumza naye mmoja kati ya msimamizi ama msimamizi wake mkuu ambaye pia ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya Hasnu Makame iliyopo Kibuteni mkoa wa Kusini Unguja. Na si mwingine ni Maalim Isa. Maalim Isa, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Habari za muda?
Nashukuru alhamdulillah.
Takriban wiki ya pili sasa tunazungumza kwa simu, lakini leo ilivyo bahati tumepata bahati ya kukutana.
Mashaallah, mimi nashukuru sana. Karibu sana.
Asante. Mwalimu Isa, labda kwa wasikujua, naomba ujitambulishe tena kwa mara nyingine. Nimekutambulisha lakini utambulisho kwako wewe utakuwa mzito zaidi.
Asante. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Mwalimu Issa Ali Haji. Wengi wananipenda kuniita Issa Haji na ni mwalimu wa skuli ya Hasnu Makame. Kwa hivyo ni msaidizi mwalimu mkuu pale. Moja kati ya harakati zetu pamoja na uongozi ni kuibua vipaji vya vijana kama Yusra Makame.
Mwalimu Isa, kipaji cha mwanafunzi Yusra ulikiona wapi hasa?
Na ni kama tunanukuliza walimu, tunaangalia wapi pana kitu tukiibue, tukinyanyue kwa mujibu wa sifa zake. Kwa hivyo na mimi katika kukaa kwangu nilijaribu, huwa na utamaduni wa kusomesha. Mimi ni mwalimu wa physics, lakini nikisomesha nyimbo zinakuwa zinachukua nafasi zaidi. Kwa hivyo hata zile law za physics naweza nikawaambia watoto hebu state Ohm's law. Kwa hiyo utakuta namsimamisha mmoja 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 na state pale, at constant temperature and other physical factor, a current passing through conductors proportional to the PD across its end. Sasa nikisha kutoa kama hii, huanza kumsimamisha mmoja mmoja nikamsikiliza. So wakati najaribu kuwasikiliza nikagundua Yusra yuko vizuri sana, ana sauti moja ya kipekee na ya ajabu. Kwa hivyo baada ya hapo nikatunga kitu, nikamwita ofisini, nikamjaribu, nikagundua hii kitu, lakini sikuwahi kumwambia pale kama una kitu kikubwa. Alifuata baadaye. Hapo ndo nilipojua Yusra ni nani katika sauti.
Nini siri ya mafanikio ya Yusra? Tunamwona katika shughuli mbalimbali na masherehe mbalimbali ambazo anahudhuria kiongozi mkuu wa nchi ya Zanzibar. Nazungumzia Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa sasa anapokuwepo yeye hushurutisha ama husema napendezwa zaidi nikimwona kijana Yusra, anampendezesha, anampenda. Kauli kama hizi ukizisikia kutoka kwa kiongozi wa juu, kwako hukupa faraja ya aina gani hasa, lakini pia upande wa Yusra?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi au niseme mimi binafsi nafarijika kuona hii kitu kwa sababu anakotoka Yusra ni chini sana. Yusra amekuja pale hajui kughani, hajui kusoma mashairi. Sisi tulijaribu kumuibua na kumpeleka mbali. Ni mtu ambaye aibu nyingi sana usoni, akisimama mbele ya watu alikuwa anageuza uso. Kwa hiyo lakini ana kitu ambacho kilihitajika kutumiwa. Kwa hiyo changamoto ikabidi sasa kwanza tumbadilishe nadharia kwamba unaweza kusimama mbele ya watu na watu wakakusikiliza. Tulianzia hapo mpaka tukamfikisha palipofika. Kwa hiyo siri ya mafanikio ilikuwa ni kumtia moyo, na nikagundua pia na ari ya kujituma na kutamani kufikia mafanikio, na alikuwa anatamani kufikia mafanikio ya haraka, jambo ambalo mimi sikulipenda, nitamani aanze taratibu ili afike anakokutaka. Kwa hiyo kwa ufupi nilikuwa nikimpa moyo na kumwahidi kwamba utafika pahala mbali zaidi ya hapa ambapo sasa upo. Sasa yeye wakati tukifanya kazi huwa ananitajia baadhi ya watu ambao wanafahamu yeye kama ni wakubwa katika fani hizi. Mimi nikimwahidi kwamba hawa utawapita siku moja kwa sababu wewe una kitu kikubwa zaidi, una upekee wako. Akawa anatamani kuiga baadhi ya watu, nikawa nakataa hilo, namwambia hawa wengine na wewe ni mwingine, lazima uwe na upekee wako mwenyewe. Kwa nadhani siri ya mafanikio ni ule upekee wake binafsi ambao yeye anao, na mimi najaribu kulinda huo upekee hususan katika sauti yake na mahadhi anayotumia kusoma.
Yusra tayari ameshakuwa na jina katika hadhira na jamii ambayo imemzunguka. Katika pitapita zako na zunguka za hapa na pale, umeliwahi kulisikia jina la Yusra linatajwa kwa namna gani hasa?
Inawezekana mwanzo nilikuwa naelewa tofauti, lakini nimegundua kitu kikubwa zaidi. Nimegundua Yusra anatajwa sana, kwa sababu hata tunapopita katika mitaa ya Zanzibar tumekuwa ama kunyoshiwa vidole au watu kuja kumsalimia Yusra, au kupita katika maduka ya biashara kusikia Yusra anasoma mashairi. Lakini kilichonipa faraja zaidi katika kazi zetu hizi, tuliwahi kwenda Pemba Chake Chake mjini. Kufika pia nikakutana na hali ile ile ambayo naikuta darajani, watu wanaweka audio zake, wanaangalia video zake. Nikasema alhamdulillah, nikashukuru sana kusema kwamba Yusra anaonekana amefika mbali zaidi, na naona asilimia kubwa wanamzungumza positive, hawako mlengo wa kushoto, na hili linanipa moyo na kusema kwamba ina maana anafanya kitu kizuri. Sasa mimi jukumu langu ni kuboresha tu ninapohisi, kwa sababu nafuatilia sana mawazo ya watu, maoni yao nayafanyia kazi, isipokuwa maoni mamoja ambayo sijafanyia kazi, baadhi huwa wananiambia nimbadilishie mahadhi ya usomaji wake, lakini ukweli ni kwamba sauti ambayo wanaitumia sasa hivi katika sherehe nyingi sio ambayo alianza nayo. Ipo ya kwanza aliitumia wakati anasoma Elimu Bila Malipo. Baada ya kugundua inatumika sana na watu, nikasema hii si ya kwake, nahitaji upekee mwingine. Kuna shairi moja lililomtoa alisoma, linaitwa Sabuni Imechafuka Kipi Tuisafishie. Alisoma kwa sauti ya kipekee pia. Nitaka nisome sabuni imechafuka kipi tuisafishie, ewe tungo na kutuma nenda kwa wale. Beti imenitoka kidogo, lakini hii sauti ndio ambayo alianza nayo Yusra, ikamtangaza karibu Tanzania yote. Lakini baada ya muda nikagundua hii sauti pia inatumika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mimi bado nikawa natafuta sauti ambayo itakuwa ni ya kipekee, nisikute mwingine anasoma, au hata kama anasoma lakini si hasomi kama yeye. Kwa hiyo anayotumia sasa hivi nimekuta ndo ambayo imefiti kwa yeye na ndo naendelea nayo. Kwa hiyo kwa ufupi nashukuru kuona mapokezi ya jamii yamekuwa ni mazuri na makubwa, na hususan Mheshimiwa Rais. Nafurahia sana hili.
Yusra kwa sasa ni mwanafunzi na ameshamaliza kufanya mitihani yake kidato cha 4. Nini tutarajie mara baada ya kumalizika kwa kidato cha 4 kwa Yusra?
Asante.
Ndugu mtangazaji, Yusra mashairi sisi tunachukulia kama walimu, tunachukulia si kazi yake, tunasema ni sehemu ya kipaji chake, na mwenyewe tukimuuliza una future gani, anakuambia nataka kuwa daktari. Kwa hiyo tunamtayarisha kuwa daktari. Tunajua hichi ni kipaji ambacho kina wakati wake, utakwenda na utafika wakati utasimama. Atasimama na elimu yake itabakia kuwa ni msingi mkuu. Kwa hivyo amemaliza mitihani ya kidato cha 4. Kabla ya hapo tulimpa nafasi ya mapumziko kwa miezi 4 asifanye kazi mpaka amalize mitihani ya kidato cha 4. Alipomaliza tukampa nafasi sasa aendelee na kazi, na bila shaka anaendelea, na mara tu atakapoanza kidato cha 5, Mwenyezi Mungu akimbarikia matokeo yakiwa mazuri, basi pia tutakuwa tuna ratiba tunayompangia, kwa sababu hatutaki kipaji kipotee. Kipaji hichi ni muhimu sana kwake yeye na jamii. Ni tunu ya Zanzibar niseme, kama ulivyosema mtangazaji. Kwa hiyo sisi tunakitumia kwa taratibu zetu za kitaaluma bila kuathiri mwenendo wa maisha yake ya kusoma.
Dira ya Yusra kwa siku za usoni unamuona wapi hasa?
Ni mbali, ni mbali. Kuna watu wakati mwingine huwa wananiuliza mbona hujiandiki wewe katika mashairi unayotunga? Nasema mimi yangu yameisha kwa kweli. Mimi nilipofika ni hata kama hapa sijafika vizuri, lakini nimefika pahala mbali. Huyu mtoto bado anatembea, yupo kwenye safari yake. Anahitaji kuimarika kiuchumi, anatoka katika familia ya maskini sana kwa kweli Yusra. Lakini pengine kipaji kinaweza ikawa ni taa ya kumulika na kuelekea yeye na familia yake. Kwa hiyo mimi nasema kipaji hichi kimuongoze katika kuyaimarisha masomo yake, lakini pia kuisimamia familia yake na pia kufikia katika ndoto yake. Wakati mwingine ndoto za kielimu zinachelewa sana kufika, lakini hichi ambacho kimeshatangulia basi kifanyiwe haki na kiweze kuzalisha tija kwake yeye. Hilo ndo lengo kubwa.
Hadi kwa sasa pengine kuna faida na hasara. Tuje kwenye faida, lakini pia kwenye changamoto, mnapitia changamoto gani hasa hususan kipindi hichi ambacho Yusra yupo kwenye sanaa yake hii ya ushairi?
Asante sana ndugu zangu. Kwa upande wa mafanikio, kubwa zaidi ni heshima ambayo anaipata Yusra. Mimi inanifurahisha sana. Angalau anaweza kupita sehemu pana foleni tukaambiwa tupite. Kutokana na heshima yake. Tukaambiwa piteni, piteni, piteni.
Mtoto Rais Mwinyi anapita.
Sasa hili mimi naita ni heshima kubwa. Lakini hata brand ya skuli yetu imekuwa kubwa sana kupitia jina lake. Hii ni heshima kwetu pia. Angalau ikitajwa hata ile nafasi watu kuomba nataka aje Hasnu Makame mwanangu imekuwa kubwa zaidi. Na eneo jingine heshima kwake yeye, mimi naamini viongozi wanampa heshima kubwa, na ile heshima wanayompatia viongozi wetu wa nchi ni faraja kwake yeye pia vile vile. Lakini nje ya hapo mafanikio ya kipato nasema tunaweza tukasema kwa namna moja au nyingine anaingiza kipato, japo si kikubwa cha sana, lakini angalau unaweza ukasema mahitaji yake ya kawaida, anaweza kununua nguo zake akavaa. Vijana wa kike hawa wenyewe anakuambia akienda kwenye show hii akimaliza saa 10 aingie kwingine anaweza akabadilisha kitenge. Sasa wakati mwingine inakuja kwamba unakwenda unapewa kitenge leo, shughuli kesho, inabidi ukamforce fundi wa cherehani, mwambie bwana, hii nguo naitaka kesho asubuhi.
Mlipe mara mbili.
Mlipe mara mbili, aache kazi za watu. Sasa hapo ndo. Lakini eneo jingine, kwa hiyo tunasema kwamba eneo hili ni mafanikio kwa kiasi fulani, lakini kwenye changamoto ziko kwa upande wangu mimi kama mwalimu ninayemsimamia Yusra, na kwanza na jukumu la kulinda afya yake, afya ya sauti, afya ya mwili, maeneo hayo mawili. Sasa ni mtoto Yusra, wakati mwingine anaweza akapita sehemu watoto wacheza nage akatamani na yeye acheze, yani anaweza akakutana na embe zinauzwa pale kali akatamani na yeye yale pilipili, juisi kali zile baridi. Sasa mimi navutana naye sana, wakati mwingine namnyang'anya chupa za tomato mikononi, anakasirika hatari, lakini yote nafanya kwa sababu nalinda heshima ya sauti yake ibakie katika status ile ile. Unakwenda wapi? Subiri tuende pamoja. Unafanya. Kwa hiyo uangalizi ule pale wakati mwingine kwake unakuwa kikwazo, yeye anahisi bado ni Yusra yule yule tu wa kawaida. Eneo jingine ni ukamataji wa mahadhi. Yusra ni tough sana mpaka kukamata mahadhi mapya ya mashairi, na wakati mwingine nashindwa kumbadilisha mahadhi anaposimama kwenye jukwaa, kwa sababu Yale anayosoma hata akikosea na uwezo wa kurekebisha, nikajua mwenyewe tu kwamba pale kakosea, lakini kafunika. Lakini ukimpa mengine anaweza akateleza. Kwa hiyo mimi changamoto inayonikumba wakati wa usomaji wake kwa kweli nakuwa mdogo kuliko sisimizi. Maana akifanya vizuri makofi ya kwake, lakini akikosea najua alama zitarudi kwangu. Kwa hivyo muda wote nakuwa nimejiinamia chini mpaka nione ile kazi kaifanya vizuri. Eneo jingine la changamoto ni lile ambalo safari, usafiri wakati mwingine unatuathiri sana kwa kweli, na mimi na nguvu mkubwa na yeye mwenzangu mdogo, binti mdogo. Kwa hiyo wakati mwingine show zinakuwa zinakaliana sana, tunatakiwa tutoke hapa tuende kwingine. Kwa hiyo usafiri inabidi tutumie bajaji. Wakati mwingine bajaji anakupiga 40,000, kasha kuona una nani, utoke hapa Fuoni pengine uende Dimani, Nyamanzi, ushachelewa, simu zinaingia mtawalia. Kwa hiyo inabidi uchukue bajaji ulipe pesa nyingi sana. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaleta usumbufu kwa kiasi fulani. Sasa hizo ni baadhi ya changamoto za msingi. Nje ya hapo tena labda ni jamii tu uelewa wao. Wakati mwingine unatiwa stress ambazo wakati mwingine hata yeye mwenyewe sitaki ajue. Sasa ukaambiwa vipi, mmejipangaje na watu, husda, sijui vitu vingi unaletewa vya kijamii na nini. Lakini kimsingi naona kama hajafikia kiwango hicho. Sisi tunamwamini sana Mungu. Tukiamka akimaliza kuswali na mwamsha aswali alfajiri, anaswali, anafanya dua, kisha tunatoka na anaenda kufanya mazoezi, tunafanya mazoezi, akimaliza tunarudi, tunaangalia harakati, ratiba zinasemaje. Hizo ndio ratiba zetu za kawaida.
Labda nije kwenye jambo jingine, dhamana ya Yusra kwa sasa ipo chini ya kwako wewe ama bado ipo chini ya wazazi wake?
Asante sana. Kijana huyu nimekabidhiwa na mzazi wake kwa kweli, kutokana na mazingira ambayo anaishi kule, anaishi mbali. Huyu anatoka Pitana Zako Potoa. Kwa hivyo awali alikuwa akiishi pale, lakini sasa ikanikabidhi changamoto kwa sababu mahitaji matukio mengi anafanyia mjini. Kwa hiyo ikawa nipige simu, naomba Yusra apande gari sasa hivi aje na msubiri nyumbani. Lakini kwa udogo wake pia kumpandisha gari na kuwa changamoto, inabidi mimi niende Potoa nikamchukue aje huku. Kwa hiyo baada ya kuona hali hii inavyoendelea, wazazi wakaniambia sasa, huyu kijana tunakukabidhi, kaa naye nyumbani, ishi naye, sisi tunakutakia kila la heri na tunakuombea dua na baraka. Ni wakati wake, mwache aendelee na harakati.
Mawasiliano yake yeye na wazazi yakoje hasa?
Ni ya kiwango cha juu sana. Ni kiwango cha juu kabisa, kwa sababu kwanza information, natoa taarifa kila mara, leo tunaelekea wapi, leo anaelekea wapi. Hatumisi taarifa yoyote. Dua zenu wazee, lazima hilo niliseme. Na kuna siku basi leo mlete kwanza tuje tuongeze na dua kidogo na nini. Kwa ufupi, wazazi tuko pamoja sana, tuko bega kwa bega. Wananiunga mkono na wanatoa support. Na hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakiomba, kwa sababu hawa walikuwa kama watatu, wawili nilikosa support ya wazazi. Huyu nilipewa support ya wazazi, kwa hiyo ndo nikaendelea kuishi naye. Kuna wawili wana vipaji vikubwa zaidi pengine kuliko hata yeye huyu, lakini walizima kwa sababu wazazi hawakuridhia. Kwa hiyo sikuona haja ya kupambana na wazazi, mambo mengine na familia, lakini nilivyoona wazazi huyu amemkubali, basi tija yake wataiona wao inshallah.
Hivi karibuni nilimwona Yusra ameomba swala zima la usafiri kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lile sakata la uombaji wa kupatiwa msaada wa usafiri limefikia wapi hadi sasa? Je, mmewahi kupokea simu yoyote labda kutoka kwa wasaidizi wake kwamba kuna maelekezo ya 1 2 3, ama tunasubiri kwenye event kubwa zaidi alikwe iwe kama ni surprise, apewe kama zawadi?
Asante sana. Kwanza kwa nini aliomba? Maana hatukuomba, aliomba. Nikiri kwamba aliomba. Aliomba kwa sababu tuliamka asubuhi tukiwa na machofu ya kazi. Ametoka Pemba, ingawa akaja na ndege, lakini kufika asubuhi yake, kufika tu ana show pale, akapiga show. Sasa asubuhi yake ameamka amechoka kidogo, akaniambia, mwalimu, nimechoka sana na hatuna usafiri. Kwa nini tusimuombe Mheshimiwa Rais usafiri?
Wazo alileta yeye.
Alileta wazo yeye. Sasa mimi ilinishtua kidogo, hey, tumuombe rais usafiri.
Kuendesha najua anapatia.
Hiyo changamoto yake. Sasa nikamuuliza, unataka tufanye vipi? Zamani nilikuwa namtania tania, namwambia mwambie, kwa sababu alikuwa huniambia, sasa mwalimu, wewe hukuelekea kuwa mwalimu, kwa nini Kwa nini bado unasomesha usifanye kazi? Tukiingia kwenye zile ofisi kubwa kubwa. Basi humwambia mwambie rais basi anichague niwe mkuu wa wilaya. Mwambie rais niwe mkuu wa wilaya basi. Mimi siwezi hivyo. Sasa siku ile ulipofika wakati ananiambia nimechoka, tuombe gari, tuombe usafiri, ananiambia. Nimwambia sasa ili sasa wewe usafiri unautaka wewe. Mimi nikwambia niwe mkuu wa wilaya umeshindwa, basi niambie wewe.
Na gari kalipeleka. Na kwa wilaya hajapeleka.
Alafu niambia sasa mimi nitamwambiaje sasa? Niambia chagua. Nikuandikie karatasi umpe au wewe mwenyewe unapeleka mkono mwambie, au uandike beti, nikuandikie beti. Sasa akaniambia bora beti. Sasa mimi nikafikiri cha kuandika Nikaona nikamwambia hebu andika wewe.
moja kwa ndege wawili.
Andika wewe unavyotaka, mawazo yako. Akaandika ile beti. Ilikuwa asubuhi.
Ni mtunzi mzuri pia.
Anajaribu jaribu kidogo, ni mgumu, hataki kwa. Sasa akaandika, akaniletea, akaingia chumbani kwake, alikuja akaniletea, mwalimu hii hapa. Akaandika sasa kuandika kuna mahala akaandika ninachoka hatari. Nikamwambia huchoki peke yako na tunachoka. Nikamwambia usiseme ninachoka, sema tuna. Kwa hiyo mimi nilichokibadilisha ni ile tunachoka. Lakini ile beti aliandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Nikamwambia unajiamini utaweza? Akaniambia mwalimu nitaweza. Kwa hiyo anakuwa ana beti fulani anamaliza kila shairi. Nikamwambia leo hii sitie, andika beti yako mwenyewe. Akaandika beti ile ya kuomba usafiri, na nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais ile kwanza wakati anaandika alikuwa anaangalia hadhira wanasema nini. Nikaona umepiga makofi. Sasa hii sasa si kesi hii. Lakini baadaye namuona Mheshimiwa Rais amelipokea vizuri na akalitolea tamko kwamba atampatia usafiri. Kimsingi bado hatujapata simu yoyote, lakini naamini Rais ni taasisi kubwa na naamini kwamba ile taarifa ni msikivu na itakuwa imefika mbali. Kuna kitu nakihisi kwa sababu tupo katika harakati za shamra shamra za mapinduzi za Zanzibar. So watu wako busy sana kipindi hichi hapa. Nasema inawezekana lipo linafanyiwa kazi katika eneo fulani na wakati wake ukifika litafanyiwa kazi, na kwa sababu sisi bado tupo na kazi, mimi naamini litafanyiwa kazi kwa wakati mwafaka zaidi.
Mwalimu, labda kwa kumalizia, una lipi la kuambia jamii kuhusiana na harakati ama maisha ya kijana wetu ama mwanafunzi Yusra?
Mimi niseme kwanza nawapongeza jamii ya Wazanzibari. Napata simu kutoka Omani, Kenya na maeneo mengi ya dunia. Niseme mwanzo ilikuwa ni katika shule tu ya Hasnu Makame, Yusra akisimama basi vijana wanafarijika, wanampigia makofi, wanafarijika. Na watu wakija tunamtoa, anaburudisha watu kidogo pale tunaona. Niwaambie vijana kwamba mafanikio ni mchakato. Kuna watu vijana wamehamasika sana na kusoma utenzi siku hizi na wakitamani kuwa kama Yusra, lakini niwaambie kwamba alianza mbali sana kijana. Alianza chini, anasoma akaelekea chini, anapata kama shilingi 5,000 ananiletea, mwalimu tumepata 5,000 hii hapa tugawane. Naambia chukua 4,000 nipe 1,000. Tunaenda hivyo. Kwa hiyo mpaka tumefikia hatua kubwa kidogo, vijana watamani na wao wajiunge wawe kama Yusra, wananipigia simu na kadhalika. Lakini waambie kwamba kila kitu kina hatua. Wawe na tamaa, wawe na juhudi na watafika mbali. Lakini pia naipongeza jamii kwa kumpokea Yusra na wamuombee dua na inshallah atafika mbali zaidi. Na nawakaribisha kwa sababu tunafanya shughuli za kijamii, kiserikali, kifamilia pia huwa tunafanya. Sasa wakati mwingine nakumbana na changamoto, huwa ananiuliza gharama zikoje. Kwa kweli ndio tuna gharama ambazo tumeziweka, lakini tukikutana na mtu tukizungumza ndivyo tunaweza tukafikia mwafaka zaidi, kwa sababu ninachokiangalia ni afya ya mtoto, maslahi yake na vile anaweza kufanya lile tukio akiwa salama zaidi kwa utoto wake na jamii kwa ujumla.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa KHD TV popote ulipo, popote unapotutazama ulimwenguni. Leo ulikuwa ni maisha halisi ya mwanafunzi Yusra Makame Kombo kutokea shule ya Hasnu Makame iliyopo Kibuteni, mkoa wa Kusini Unguja. Hakika umefaidika na mengi ambayo ameyazungumza.
Kupitia maisha yake, lakini pia kupitia sanaa yake ya ushairi pamoja na tungo mwanana zenye kuvutia na kusisimua. Kijana Yusra kwa sasa ameshamaliza kidato chake cha nne na anasubiria matokeo ya kidato cha nne ili kuweza kuendelea kidato cha tano na kidato cha sita. Lakini kumbuka pia tulikuwa na mwalimu wake hapa, Maalim Issa Ali Haji, ambaye pia ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule hiyo hiyo ya Hasnu Makame iliyopo Kibuteni, mkoa wa Kusini Unguja. Naye pia amekuja kuongezea juu ya usimamizi wake kwa kijana Yusra, makabidhiano yake kutoka kwa wazazi kuja kwake yeye, lakini pia juu ya changamoto mbalimbali ambazo wanazokutana nazo, lakini pia ombi lao kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nikusihi kuweza kutufuatilia mwanzo hadi tamati ya vipindi vyetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KHD TV, elimu ni hazina yetu.